Watching CFAM TV, House of Prayer.
Haleluya. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo tumepata nafasi hii tuweze kuzungumza neno la Mungu asubuhi ya leo. Naomba ulete tu masikio yako na roho yako iwe hapa, rejesha mawazo yako katika ibada hii, maana ibada hii imejaa uwepo wa Mungu, imejaa nguvu za Mungu. Watakatifu wameomba, watumishi wamemlilia Mungu ili wewe uweze kupokea kitu mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba moja kwa moja, kwa sababu wakati wangu ni mfupi, twende moja kwa moja kwa Biblia zetu. Wathesalonike mlango wa 3, tutaanza ile mstari wa 8 na mpaka mstari wa 9. Kuanzia mstari wa 8 na wa 9. Karibu.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya
Mkivaa utu upya unaofanywa upya
upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
upate kufahamu sawasawa na yeye aliyouumba. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Mungu anazungumza nasi asubuhi ya leo ya kwamba tuweke mbali matendo yetu ya zamani, tabia zetu za zamani, tutoe utu wetu wa zamani ambayo tulipokea tangu tulipokuwa mbali na Mungu, tulipokuwa hatujamjua Kristo. Sasa tuigeuke kama vile maandiko inatuambia kwamba tuigeuke, tuifuate mwenendo yetu ambayo tumeipokea sasa, ambayo ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tulimpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tugeuke kama kanisa, kama wateule, kama watakatifu, tutoke katika tabia ya dunia, tutoke katika tabia ya ulimwengu ambayo tuliipokea hapo mwanzo. Nashukuru Mungu, siku ya Jumanne mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, alihubiri akasema ya kwamba naona kuna mambo yako ambayo unataka kufa. Hizo mambo ambazo zinataka kufa zilikuwa gani? Ni vitu vilioko ndani ya maisha yetu ambazo bado hatujaacha. Tabia ya dunia. Hatuwezi kufanana na ulimwengu. Ulimwengu ni wenye dhambi, ni watu ambaye hawajamwamini Kristo. Hatuwezi kufanana, ni lazima tuwe tofauti. Kuokoka haitoshi, ni lazima ubadilike na ugeuke, ufuate njia za Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia ya Yesu ni kugeuka na kuacha zile matendo, matamshi, lugha, mambo mengi. Kama maandiko inasema ya kwamba kuna mahali maandiko inasema ya kwamba tunda la Roho, vitu kama hizi inatakiwa uache. Kuna vitu kama 9 ambazo zinatakiwa uache: usuda, usharati, uzinzi, vitu kama hizo na vitu vinavyofanana na hayo. Tuache tabia ya dunia, tugeuke, tumgeukie Kristo Yesu, ili Mungu aweze kutubariki, ili Mungu aweze kutuokoa. Kama kweli mwaka huu ni mwaka wetu wa kupokea urithi, huwezi kupokea urithi wa Mungu kama hujaacha tabia ambazo Hazimpendezi Mungu na wewe si mtiifu mbele za Mungu. Sikiliza hiyo mstari wa 9. Hebu rudia hiyo mstari wa 9 ukiwa tu umekaa hapo mama.
Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale
Msiambiane uongo, kwa kuwa umefua kabisa utu wa kale, utu wa zamani.
pamoja na matendo yake.
Pamoja na matendo yake. Tumefua utu wa kale. Tumefua utu wa kale, tabia ya zamani, vitu ambazo asikuletei faida katika maisha yako, ni ya zamani, imechakaa. Hiyo tabia iliyochakaa, maana mimi nasemaga dhambi imechakaa katika maisha yangu, maana sitamani tena tabia ya zamani. Ninatamani kuifikia malengo. Nitafanyaje nione jipya ambayo ni ufalme wa Mungu, niweze kurithi ufalme wa Mungu? Nifanyaje ili niweze kubadilika? Nitafanyaje? Ni lazima ufue utu wa zamani. Na kufua sio rahisi, kutoa sio rahisi, ni ngumu. Najua ni ngumu. Kwa Kimasai inaweka vizuri sana. Sijui mwalimu kama unaweza kutusomea. Kwa Kimasai inaweka vizuri sana. Nejo endo borowosho enapake wan musa.
Embuku Olkolosai ematua e 3 orkereri le 8 mpaka ole 10.
Olioudo.
Olioudo nejo inji: Milej olikae olikae.
Milejo likae likae.
Idolitata aajo itupurusutua enkewon musana o rekiei lenyenak.
Idolitata ajo itu. Sijui mwinjilisti, hebu naomba unisaidie hapo. Nisaidie hapa nitafsirie. Ituburukushutua enkewon musana.
Yaani mmetoa ile utu wa kale,
Orkuak liapa.
ile tabia ya zamani,
Ituburukushutua.
yaani mmetoa, mmefua.
Ore piiburukushu mee entoki nalelek.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Mtumishi wa Mungu Daudi alikaa chini, akakaa akafikiria, akawaza sana kwamba alikuwa mtu ambaye anapendeza moyo wa Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja, wakati ambapo Daudi alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme, wakati ambapo Mungu alikuwa ametuma mtumishi wa Mungu nabii kwenda kumpaka mafuta Daudi, akawa yuko na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Daudi akawa na ndugu zake, lakini pamoja kwamba alikuwa na ndugu zake, aliona umuhimu mkubwa katika maisha yake ni kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema kwamba Daudi akasema, neno moja mimi nimelitaka kwa Bwana, kwa yale yote ambayo nimeona, kwa zile kazi zote ambazo nimefanya, kwa yale maelfu 10 ambayo nimeua nilipokuwa na Sauli, neno moja ambalo nimelitaka mimi, ambalo nimelichagua, nalo ndilo nitakalo litafuta. Amesema kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Akifanya nini? Akiutazama uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akitafakari hekaluni mahali hapa, mradi tu Bwana atanisitiri. Atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba neno moja mimi nimelitaka kwa Bwana. Kwa nini alitaka neno hili? Kwa nini asingetaka neno moja kwa wazazi wake? Kwa nini asingetaka neno moja kwa ile nchi alikuwa anaongoza? Kwa ile sifa ambayo alikuwa amepatiwa, sifa kubwa sana ya kuwa Daudi ameua 10,000 zake, wakati ambapo Sauli alikuwa ameua mamia. Haleluya. Akasema neno moja mimi nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae. Bwana Yesu asifiwe. Siku za leo watu hawataki kukaa katika nyumba ya Bwana.
Watu wengi wanasema mimi nikae katika kazi yangu, mimi nikae katika nyumba yangu na familia yangu, mimi nikae katika kazi yangu nzuri, mimi nikae katika marafiki zangu wazuri. Mtumishi wa Mungu asubuhi alisema kwamba kwa sababu mmeuvua utu wa kale na mmevaa utu upya. Haleluya. Unapokaa katika nyumba ya Bwana, kuna mambo ambayo Mungu lazima atakuepusha nayo. Haleluya. Tunapokuja katika nyumba ya Bwana, tazama tu kwa siku ya leo vile ambavyo Mungu ametupa neema, tuko wengi, japo kwamba sio vile inavyotakiwa, tuko wengi. Tuko nyumbani mwa Bwana. Tumekaa nyumbani mwa Bwana tukitafakari bandani mwake, ili mradi tu huyu Mungu atatusitiri siku ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema kwamba na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Unapokaa katika nyumba ya Bwana unakuwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika nyumba ya Bwana, unapochagua neno moja na kupatikana katika nyumba ya Bwana, angaa kwa siku moja, angaa kwa siku mbili, unainua kichwa chako, una uwezo wa kuongea na adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo upatikani katika nyumba ya Bwana, upatikani, unaonekana mbele ya maadui zako kama, samahani kwa hilo neno, kama yule mbwa ambaye ametembelea jirani akafukuzwa, anaingizaga mkia ndani ya miguu. Una ujasiri. Bwana atusaidie. Hauna ujasiri unapokosekana katika uwepo wa Bwana. Huna ujasiri wa kuongea na adui. Huna ujasiri wa kusema chochote hata katika familia yako, kwa sababu wewe ni empty. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Amesema, na sasa kichwa changu kitainuka. Kama hauko katika nyumba ya Bwana, kichwa chako hakiwezi kuinuka. Utainamisha kichwa. Maana ambapo unafaa kuongea kama mwanaume, utaongea sauti ambayo sio yako, kwa sababu wewe hauna ujasiri. Mamlaka imekukataa, mamlaka haikutambui, uungu haukutambui, kwa sababu hauna nafasi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu atusaidie. Katika nyumba ya Mungu kunakuwa na baraka nyingi. Ndio tunapatikana leo Jumapili wengi. Kesho sisi wote tutaingia mitini. Kila mmoja ataingia kwenye kazi yake. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja, akawa ananielezea yaliyompata siku hiyo. Alikuwa kijana mwingine mzuri tu, fundi. Alikuwa fundi mzuri kabisa. Huyo fundi akaniambia, siku hizi naenda kanisani. Kuna siku nilikosa kwenda kanisani. Nikawa nimebana, nilikuwa na kazi kubwa. Nilikuwa nimepewa contract kubwa. Ni kijana huku kwetu Mtanzania na ni jirani yangu kabisa. Nilikuwa nimepewa contract kubwa ya kufanya kazi, lakini nilikuwa nimepewa na hawa rafiki zetu wa madugu zetu wa mama mdogo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. So kila mtu anakuwa na neema ya kutaja, kuna mafuta tofauti. Haleluya. Sasa ule kaka akaniambia, nilienda kazini Jumapili, nilikuwa nataka nimalizie ile kazi, ndio Jumatatu nianze na kazi nyingine. Just imagine. Yeye anataka kumalizia kazi yake ndio apokee pesa nzuri. Lakini sasa yule mama aliyekuwa amempa kazi ama yule mwajiri wake alipoenda kazini asubuhi akamwambia, na wewe ukuwaje Mkristo? Mimi ni Mkristo. Na akajibu vizuri sana, mimi ni Mkristo. Na mbona umekuja kazini? Ai, hata kama mimi ni Muislamu lakini siwezi kuruhusu kufanya kazi siku hiyo. Enda kanisani. Enda kaabudu Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie. Kama ni mimi si ningesikia aibu sana. Singerudi hata kumalizia hiyo kazi. Bwana Yesu atusaidie. Yule Mfarisayo anatambua umuhimu wa ibada, siku yenu ya ibada kuliko wewe.
Bwana Yesu atusaidie. Sio mapenzi ya Mungu. Neno moja ulitake kwa Bwana, uwe mwendesha pikipiki, uwe mkubwa, uwe Farisayo, uwe Myunani, lakini taka neno moja kwa Bwana hata wewe siku ya leo, kwamba upatikane katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Nilikuwa nasema mimi sitaki hiyo. Mimi nakuaga na kiherehere sana, lakini sio hapa. Lakini hiyo kiherehere inanisaidia kwamba hata nikienda wapi lazima nijitambulishe kwamba mimi nimeokoka, na niseme mimi ni mwimbaji na nipewa niimbe kwenye ile madhabahu ambayo nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Eti nimechoka sana, nitoka safari, nimetoka safari ndefu, kwa hivyo nikaona nilale. Nani aliyekudanganya? Biblia inasema mpumbavu wewe. Haleluya. Nimechoka, nimesafiri usiku kucha, kwa hivyo leo sitaweza kuja ibadani. Ungekuwa mgonjwa, ungekataa kwenda hospitali? Eh? Ungesafiri usiku kucha, ukafika nyumbani ukakuta mtoto ni joto limemea. Ungelala na kuchoka? Ungesema we Mungu wangu, joto, mbabari, nini, na asubuhi na mapema huko hospitali. Lakini kwa sababu ni nyumba ya Mungu, nimechoka sana. Bwana Yesu atusaidie. Hayo siyo mapenzi ya Mungu. Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya. Sema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kukaa nyumbani mwa Bwana kuna faida, wapendwa. Nikudokezee siri. Unasikiaje ukitembea barabarani wanaona tena barakoa nyingi ziko kwenye mdomo? Umeona? Si unaona zimepungua eh? Unaona barakoa zimepungua? Kumaanisha kwamba Mungu ameshusha hofu, tumeikanyagia chini. Haleluya. Tumekanyagia ile hofu chini. Hofu ya kutikiswa tikiswa. Sio korona inaua watu, hofu ndio inaua watu. Biblia inasema kwamba mashaka ni kifo na hofu ni dhambi. Haleluya. Si kwamba korona haipo, ipo. Si kwamba haipo, ipo na ilikuwepo tu. Lakini Biblia inasema uonapo kuna amani. Yeah? Uonapo kwamba muda umekaa shwari shwari, barakoa zimeshushwa shushwa, usitulie mtumishi wa Mungu, omba. Haleluya. Ujue adui amekaa chini na serikali yake anakupangia mpango gani? Ujue anakupangia mpango gani wewe saizi, lakini omba. Bwana Yesu asifiwe. Patikana katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika nyumba ya Bwana ndipo kunapopatikana utulivu. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Saa ngapi? Wewe unailala saa ngapi? Oh, at least umesikia. Saa ya kusali, kumaanisha kwamba hata wakati huo kulikuwa na saa, sio kila saa, kuna saa ya kusali kama vile ambavyo tumepangiwa saa ya kusali hapa kila siku saa 6:30. Haleluya. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni saa ya kusali. Na leo walipokuwa wanakuja, walimkuta kiwete pale mlangoni. Huyu kiwete alikuwa amezoea kupokea dhahabu, kupokea fedha, kupokea mkate, kupokea ugali, kupokea chochote, kupokea kila kitu kilichokuwa kizuri ambacho watu wa Mungu walikuwa wamepanga kuja nacho kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilikuwa kinafanyaje? Si unakuja kanisani na sadaka tu jamani. Mara nyingi unasema hata niweke sadaka na niweke pesa kidogo. Labda kuna mtu atasindikizwa sadaka ya shukrani. Sasa yule kiwete alikuwa anasimama pale mlangoni akingojea hiyo sadaka yako. Ukipita pale unasema ah, huyu kiwete Si hata ni sadaka tu unampatia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wakawa wanampa kiwete sadaka. Watu wakawa wanampa kiwete sadaka jamani. Watu wakawa wanampa kiwete mafungu ya 10. Watu wakawa wanampa kiwete kile walicho nacho. Si Petro na Yohana wakapita pale, wao hawalikuwa na sadaka zao, lakini wakamwambia kile tulicho nacho ambacho ni cha muhimu kwako ndicho tutakachokupa. Haleluya. Hata wewe uingie huko hekaluni uendelee kutafakari wema wa Bwana. Haleluya. Akasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu simama uende. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiwete akaingia hekaluni akimsifu Mungu. Siku hiyo sadaka za watu wa Mungu zilipona. Siku hiyo mafungu ya 10 yakapona. Haleluya. Labda kuna kitu kimekuwa kiwete hata wewe katika maisha yako ambacho kimekuwa kikukuzuia kuingia katika nyumba ya Mungu, ambacho kimekuwa kikuzuia ukipatikana katika nyumba ya Mungu muda wa kusali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kusali katika nyumba ya Bwana. Unapopatikana kuna mambo mengi yanayobadilika katika maisha yako, mengine huyaoni tu. Waimbaji walisema usiku wa manane kuna mambo mazito, kuna mambo makubwa ambayo wewe huyaoni. Ibilisi amekuwekea mitego usiku wa manane, huoni, husikii, umelala. Kama hukupatikana hata katika nyumba ya Mungu hata mara tatu kwa wiki, utapata wapi msaada ndugu yangu mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yamkini unajiambia mimi niko na shughuli, sina nafasi hata kidogo. Yaani wiki yote sina nafasi hata kidogo, sina nafasi kabisa. Lakini nafasi hakunaga, nafasi inapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona saa ya kuabudu ya wapendwa wetu wenzetu, saa yao anafunga vizuri na M-Pesa yake ikuwa hapo na mteja akiwa hapo nje. Wakati ambapo sasa hivi ndio nasherehekea, nasema nimepata tu mteja niende. Acha nitulie hapo bana. Huyo mteja sio rahisi, mteja ni mfalme. Haleluya. Watu wanafunga. Wanafunga kazi zao, wanaingia katika nyumba ya Bwana kwanza. Ingia, ingia, tuingie sisi wote vile tulivyo hapa. Tuingie sisi wote kabisa. Alafu tuingie hata kama ni dakika 20 peke yake. Askofu hatakasirika, atafurahi sana. Unafikiri atakasirika aseme mmeenda kabla saa sijaisha? Ingieni nyinyi wote, tuingie wote dakika 20. Mimi dakika 20 peke yake. Kuja ingia, fanya ibada nenda. Ingia fanya ibada nenda. Tupatikane katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunajiambia siku ya Jumapili ndio siku ya kufua nguo za wiki nzima, kwa sababu wiki yote ulikuwa busy, hukupatikana. Sasa Jumapili nataka nifue jamani. Nafua, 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 nafua. Utafua na tutafua na tutafua, na mwisho ile kazi itaisha, utabaki ufue sasa siku zote. Bwana Yesu atuhurumie. Biblia inasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Haleluya. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 3:10. Ufunuo 3:10 inasema kwamba, tuanzie hapo juu kidogo. Haya ndiyo nimeipoteza, lakini kwenye akili ipo. Ni 3:10. Oh, ile ndio sioni. Haya. Usiogope mambo yatakayo. Oh, ilikuwa 3, ilikuwa 2, sorry. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saha ya kuharibiwa iliyo tayari Kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Haleluya. Biblia inasema kwa kuwa umelishika. Na hili neno la subira ya Mungu huwezi lishika ukiwa huko, utalishika kwa sababu umekuja katika nyumba ya Mungu ukafundishwa. Haleluya. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda utoke katika saa iliyo tayari kuharibu ulimwengu wote. Ni nyakati za kumalizia, nyakati za mwisho ambapo tuko busy busy kupita maelezo, kupita unavyoweza kueleza, tuko busy. Hata mtoto mdogo yuko busy, hata baba yuko busy, hata mzee yuko busy. Lakini Biblia inasema kwamba shika sana ulicho nacho. Haleluya. Shika sana ulicho nacho, asije mtu, hata kuja ng'ombe, hata kuja mbuzi, hata kuja shetani, asije mtu akaitoa taji yako, kwa sababu taji yako ipo. Lakini kuna watu wanang'ang'ana kukutoa. Kuna mtu anang'ang'ana kukutoa taji yako, anataka kukutoa taji yako, na lazima Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema kwa kuwa umelishika, na kama hujashika wewe tayari umeingia kwenye majaribu yale ambayo yameandaliwa. Saa iliyo tayari kuharibu ulimwengu wote inakuwa katika maisha yako, kwa sababu hujalishika neno la subira ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda. Mungu ameahidi kukulinda iwapo utakubali kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema yeye atakulinda. Yeye atahusika na maisha yako. Yeye atajaribu kushughulika na maisha yako yote. Ulimwengu kuna mambo ya kutisha. Mahali penye usalama peke yake ni kukaa katika nyumba ya Bwana kama Daudi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mahali penye usalama ndani ya nyumba ya Mungu. Mahali penye usalama ndani ya hekalu la Mungu. Mahali penye usalama, mahali ambapo unafundishwa njia za Mungu wako. Musa na Haruni aliambiwa uwafundishe watoto wa watoto wako, na watoto watakaozaliwa uwafundishe, na wale watakaozaliwa kizazi cha nne uwafundishe, na wale watakaokuja mgeni katika nyumba yako umfundishe. Kwa nini amfundishe? Ni mambo ambayo hayatakani kusahaulika, ni mambo ambayo hutakiwi kuyapoteza, ni mambo ambayo unafaa ushikamane nayo. Haleluya! Usiachie, shika sana ulicho nacho, shika sana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Haleluya. Wamepitisha chanjo, wamepitisha kingine, na katika, unajua ni nini shetani anafanyaga? Tulikuwa tunafundishwa siku moja kwamba watu wanapopatikana msiba mahali ama kifo mahali, kifo kinakuwa hakina shida, lakini kwenye ile kifo shetani analeta jambo ili iwepo kwamba ilifanyika wakati ule. Nilipata mshituko wa moyo siku ile mama yangu alikufa. Nani alikudanganya? Eh? Lakini kwa sababu wewe huna subira ya neno la Mungu ndani ya moyo wako, kitu kinachopita kinapita na wewe, inakuwa saa yako ya kujaribiwa. Eh? Baba yangu alipokufa nilipata roho ya kuzimia. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Kifo kipo tu. Kifo kipite na wafu waende na wafu wao. Lakini wewe shika neno la Mungu. Shika sana ulicho nacho ili Mungu akuepushe na saa iliyo tayari kuhukumu ulimwengu wote. Haleluya. Chanjo iko, chanjo haina shida. Nafikiri ina shida? Lakini huyo shetani ameweka kitu kwenye ile chanjo. Walikuwa wanatoa video nyingine kwenye mtandao jana, nilikuwa naona eti hiyo chanjo mahali ambapo imechomwa, ukiweka hapo shilingi haianguki. Wewe unafikiri nini unatengenezewa? Unaongezewa kifo kwenye chanjo. Bwana Yesu atusaidie. Kitu kitakachotusaidia sisi ni kukaa katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Ameweka kabisa kweli, unaangalia kabisa pale chini. Ninarudia mara tatu, kwani hii shilingi 500 ya Tanzania haianguki. Kwa hivyo ile chanjo inasimama. Anapoweka hapo Sasa wewe umefikiria tu chanjo, shetani amechukumia na kitu kingine kwenye chanjo. Kwamba wewe utakapoenda kunuka unajua kwamba tayari mimi tayari ni kompyuta. Ninashika shilingi bana. Ha? Haleluya. Kwa hivyo chanjo sio shida, lakini kile kinacholetwa na ile chanjo kiko wapi? Shetani anataka kukileta hapo. Eh? Yule malaika wakuu wa anga, wakuu wa giza wameshakaa kikao tayari, wanasema sasa wewe malaika uharibifu, nenda ingia kwenye chanjo. Hakikisha ile chanjo inapochoma mtu fulani anapatikana na hiki, anapatikana na hiki. Kwa hivyo tatizo linazaa tatizo, na hiyo sio sehemu yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. That's not our portion in Jesus name. Hallelujah. Tulisema tunajua kizungu jamani. Hallelujah. Kwa hivyo kitu ambacho unafaa kushikamana nacho ni neno la Mungu. Patikana. Tumekuwa tukifundishwa nguvu iliyoko katika neno la Mungu. Lakini wewe unaitoa wapi? Wewe kila siku kazini, utatoa wapi hiyo nguvu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu iliyoko katika neno la Mungu, kwamba nguvu ya neno la Mungu inaweza kukufanya mabadiliko katika maisha yako, inaweza kukukomboa, inaweza kukufanyia nini, lakini ni nani yupo? Tumewekwa bize, tuko bize wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. At least dakika chache, ile saa 6:30 funga kama wenzako, hata useme siendi lakini acha tu niende. Siendi lakini acha tu niende. Tumetangaziwa hapa mpaka sasa matangazo imeshakuwa kama kawaida. Hiyo sio sehemu yako tu wapendwa. Kama kawaida. Kama kawaida lunch hour. Wewe unasikilizaga kila siku na hakuna siku moja unakuja. Wewe unasikiaga aje? Yesu alikuwa anauliza wanafunzi wake, baba alituma watoto wake wawili. Mmoja akasema siendi na akaenda. Mwingine akasema sawa baba nitaenda na hakuenda. Ni yupi alifanya vizuri? Yule alisema siendi, akajiona nimefanya makosa kumjibu baba siendi. Akatubu na akaamka akakimbia akaenda. Ule mwingine akasema naam baba naenda na hakuenda. Ni yupi alipata baraka? Yule aliyesema siendi na akajirudia akatubu alafu akaenda. Sisi tunatangaziwa kila siku, tunasema, tunaambiwa mtangazaji akisema tangaza anasema lunch hour kila siku saa 6:30. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema amen. Tumekubaliana na wewe mtangazaji. Alafu tunasema ai, kwenda zako sasa hatuendi, wewe unakuja. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda. Lakini kinyume chake, kwa kuwa hujalishika neno la subira yangu, mimi sitakulinda.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.